Naomba nitoe salamu za upendo mwingi kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Amesema hivi, yeye na watoto, iwe mvua iwe jua, iwe kiangazi iwe masika, iwe giza iwe mchana, atawalinda na atawaendeleza. Katika kufanya hayo, ndiyo maana ameitoa hii wizara akaimega kutoka kwenye wizara nyingine iliyokuwa ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia na wazee huko na watoto, akaitoa kipekee, kwa maana jicho lake na masikio yake ya mkono wake uweze kugusa maisha ya watoto wa taifa hili, sambamba na mikataba ya taifa letu, lakini mikataba ya Afrika ya kuhakikisha mtoto analindwa na mtoto anaendelezwa. Hayo ni mahaba makubwa ya rais wetu kwa watoto, ambalo ni taifa la kesho. Lakini mlisikilize, ni mahaba makubwa kwa watu wazima wa taifa hili ambao ni wazee na vijana wa leo, kwamba watoto wao hawa wanaowaleta kwenye taifa hili wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Watoto hawa wasipookolewa, watakapokuwa vijana, na vijana wa leo wawe wazee wa kesho, na wale wazee wawe wazee zaidi, kwa jinsi tunavyokwenda watakuja kuwa mwiba kwa wale wazee. Kwa hiyo ndugu wazee, vijana na watu wazima, mnapoona rais ananyosha mkono kwenda kwa watoto hawa, anawapenda na nyinyi watu wazima, ili kwenye uzee wenu muwe na uzee wema. Maana sasa hivi kuna watu hawana uzee mwema, wanapigwa, wananyanyaswa na watoto na vijana wa leo, lakini ni kwa sababu pengine katika malezi na makuzi walisimulia hadithi fulani fulani kwa walio watoto na waliokuwa wadogo, ambazo hadithi zile ni hasi, hazikuwalea vizuri. Wakawaambia, mkiona bibi kizee na macho mekundu au babu nywele zake nyeupe sana, mjue yule ni mchawi au mshirikina. Mkiumwa mambo hayaeleweki, mjue wamewafanyia mambo. Watoto wakarithi wakakuwa navyo, alafu kesho wakiumwa mambo yao hayaendi vizuri, wanaangalia angalia, wanakumbuka zile hadithi, wanaona kwamba pengine ni huyu au pengine ni yule. Kwa hiyo rais ameamua kukata huo mzizi ili tutengeneze taifa jipya, lakini watu wazima pia wawasaidie hawa watoto ili wakija kuwa hawa ni watu wazima pia kuwe na amani. Na tukaona sasa kama tumefanya kazi kubwa na vitendo bado vipo, tuje na njia mbadala. Mheshimiwa Rais anasema mbuni. Haya, tukakaa na wadau tukabuni SMAUJATA simameni, SMAUJATA oye! Sasa sisi tukasema tutafanyaje hivi ile bajeti ya kuipeleka bungeni ya kwenda kila familia ifikiwe, mafuta shilingi ngapi, kama ni magari shilingi ngapi, kaeni. Si tutaacha mambo yote ya serikali hii, tubaki tunafanya kazi moja tu ya kupeleka hela kuelimisha watu waachane na ukatili? Lazima tutumie teknolojia, lazima tutafute wazalendo, lazima tutafute watu wenye moyo, watu wanaokerwa na kuchukia masuala ya ukatili. Tukapiga mwano, tokeni mjiandikishe. Wametoka vijana sasa hivi zaidi ya 5,000, wazee, wanawake na kila mtu anayeguswa kupitia tukio la leo. Nasema hata nyie mlioko hapa, jiandikisheni kwenye kampeni huru ya Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii. Tunataka kwenye kijiji kuwe na mabalozi, kwenye kata kuwe na hawa SMAUJATA, kwenye halmashauri, kwenye mikoa, kila mtaa wa nchi hii na kijiji cha nchi hii tutahakikisha tuna watu pale. Yake uyaseme uyaweke wazi kweli, au vipi jamani? Tanzania oye! Lazi ukiona mtaa wako hauna wana SMAUJATA alafu matukio yanatokea wakati SMAUJATA tumesema ni kila mtu ajiunge, jiulize kama una haki ya kuhoji kwa nini kuna ukatili. Ukiona umeenda kwenye kikao cha vikoba, kikao cha jumuiya, kikao cha harusi, kikao chochote cha mtandao wa kijamii, mwenyekiti haongelei ajenda ya kwanza, tufanyeje kuhusu ukatili kwenye jamii na hususan ukatili kwa watoto, jiulize, je, uko mahala sahihi?
Jiulize wewe unamsaidiaje mwenyekiti wako kujua kwamba ajenda ya kwanza pale pap, changamoto ya ukatili kwa watoto ikoje, tunafanyaje? Kwa maana tumeambiwa ukatili 60% unatokea majumbani kwetu na hiyo 40 inatokea mashuleni. Ukiona mwenyekiti wa hiyo shughuli mnayofanya hasemi hilo, nyie mmepitwa na wakati. Maana hicho mnachokifanya hapo hamuelewi kwamba majumbani kwenu wenzenu wanafanya yao juu ya watoto wenu. Mnatafuta hela mkalishe makatili ambao wako kwenye sehemu ya familia yenu. Hivyo lazima kila ulimi wa Mtanzania, kila jicho la Mtanzania na sikio la Mtanzania litambue na kujua sasa hali ya watoto wetu haiko salama, inafanywa na watu wazima, na sasa wameambukiza watoto tabia hizo, wanafanyiana mashuleni wao kwa wao. Alafu tukizeka wakaanza kunyanyuka kinyume na sisi, tunasema watoto hawa tuungane kwenye mabaraza na mashirikiano ya kupinga ukatili dhidi yetu sisi tuliyezeeka. Tujiulize, walifundishwa na nani? Walisimuliwa na nani?
Nimekuwa na shauku ya muda mrefu ya kuona namna gani naweza nikashirikiana na serikali kuweza kusaidia matatizo mbalimbali katika jamii yetu. Sasa tunaendelea kuona mambo mbalimbali ya ukatili ukiendelea, na wanaotenda ukatili hawatoki nje ya mipaka ya nchi yetu, wanatoka hapa hapa katika jamii zetu tunazoishi. Mimi na vijana wenzangu tukaweza kukaa na kuweza kufikiri namna gani bora ya kuweza kusaidia serikali katika hili. Tunajua serikali ina mifumo mbalimbali inayoratibu shughuli hizi, ikiwemo wizara yetu ya mambo ya ndani pamoja na vyombo vyote ikiwemo madawati ya jinsia pamoja na jamii. Ndugu zangu, nikaona iko haja sasa ya kuomba wananchi wote kwa ujumla katika nchi hii tuweze kuunganisha nguvu na kuweza kusimama pamoja kwa ajili ya serikali yetu na kusema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan tumpongeze kwa vitendo kwa kuileta wizara hii. Tusimame pamoja, tuone kwamba iko haja ya kupambana na ukatili kwa kutoa ushirikiano katika jamii yetu. Aidha, kitu pekee kilichonifanya niweze kuwasilisha andiko langu kwa mara ya kwanza kupitia kwa Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii Dr. Zainab Chaula na kuweza kupitiwa na kupitishwa ni kitendo cha wazee ama wazazi wetu wa kiume ambao wameendelea kubaka mpaka watoto wao. Sasa hii ni hali ambayo kwa kweli imenishtua sana. Lakini kwa utafiti wangu mdogo na vijana wenzangu tukaona kwamba tatizo liko kwenye familia, na maoni mbalimbali tangu tumeanza kampeni hii katika kuiratibu baada ya fomu kuwa imekamilika ya usajili, tumeona wadau mbalimbali wakisema kwamba tatizo liko kwenye familia. Utagundua kwamba kufika hali ya baba kumbaka mwanaye, ukifuatilia hiyo familia utakuta kabisa kwamba hakuna mawasiliano ama mapenzi ya kimahusiano katika familia hiyo. Kwa hiyo tukaona tupige hatua mbele, twende kwenye jamii. SMAUJATA ni kifupi cha Shujaa wa Maendeleo na Ustawi wa Jamii. Imelenga kushirikisha wananchi wote wa rika zote, kuomba wananchi wote wajitokeze kupambana na ukatili katika jamii yetu. Aidha, tunazo idara mbalimbali ikiwemo idara ya utafiti. Tunachukua maoni mbalimbali, wengi wamekuwa wakisema pamoja na kwamba matatizo ya lishe pengine yanapelekea kuwa na masuala kama ya ukosefu wa matatizo ya akili na mengineyo. Tuko na idara ya utafiti ambayo ina wataalamu kwa kushirikiana na Wizara ya Maendeleo ya Jamii itaweza kufanya kazi na kuweza kutoa maoni na mapendekezo kwa serikali kuweza kufanyia kazi.
Tunatambua jamii ya Kitanzania inahitaji jicho la kipekee. Wakina mama, wazee, watoto wanahitaji jicho la kipekee katika kuwahudumia. Na leo hii tuko hapa tumekusanyika kwa ajili ya shughuli maalum kabisa, kwa maana ya kusimama na mtoto wa Kitanzania. Na shughuli hii iko kwako Mheshimiwa Waziri. Tunatambua watoto wetu wako katika mazingira magumu, na sasa hivi ukatili wa watoto, ukatili wa kijinsia umekuwa wa hali ya juu. Na sisi kama bunge, Mheshimiwa Waziri, niseme tuko bega kwa bega na wewe katika kuhakikisha kwamba tunapitisha sheria, tunatunga sheria, tunahakikisha tunaishinikiza serikali kutenga fedha kwa ajili ya kazi maalum ya kuangalia makundi haya maalum katika jamii yetu. Tunajua sasa hivi kuwalea watoto inahitaji jicho la kipekee kwa kila Mtanzania. Watoto wa kike ni changamoto, watoto wa kiume napo ni changamoto zaidi. Mheshimiwa Waziri, tunajua una kazi kubwa, lakini nikwambie hauko peke yako, wewe na wizara yako na watendaji wako tunawaona juhudi zenu mnazozifanya. Endeleeni kupiga kazi kuhakikisha kwamba mtoto wa Kitanzania anaendelea kulelewa katika mazingira safi, salama, na aende akakue aweze kukidhi ndoto ambayo imemleta hapa duniani.